Ni kuhusu umuhimu wa kuendeleza mshikamano, kuendeleza umoja na mtangamano katika taifa letu. Nyinyi mnajua vizuri sana kwamba amani na utulivu tulionayo sasa havijaokotwa baharini. Vimefanyiwa kazi na wazazi wenu, wazazi wetu, waasisi wa taifa hili ndio wamehangaika kufanya nchi yetu iwe na amani ilivyo sasa. Wajibu wetu ni kuilinda amani hiyo ambayo tunayo. Hatuna jukumu lingine zaidi ya hilo. Lakini nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa watumishi wote wa serikali na raia wote ambao wanapata majukumu ya kutekeleza miradi ya serikali kufanya kazi hiyo kwa uadilifu mkubwa. Ni dhambi kubwa kupokea fedha ya umma kwa ajili ya maendeleo na kuitumia vibaya. Unapewa fedha ya umma uweze kujenga madarasa, unaenda kujenga kiwango cha chini cha ubora ili upate fedha za kuiba. Au unachukua rushwa kwa mkandarasi na mkandarasi anatumia pengo alilolipata kwa rushwa uliyopokea kupunguza ubora wa mradi. Ni dhambi kubwa sana kwa taifa letu. Kwa hiyo nawaomba watumishi wa umma na raia wengine wa kawaida ambao wanapata nafasi ya kutekeleza majukumu hayo ya ujenzi wa miradi mbalimbali kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hiyo kwa uadilifu. Lazima Watanzania wote tujue kwamba hatuna taifa lingine. Nchi yetu ni Tanzania. Nchi yetu ni lazima tuipende nchi yetu, lazima tuitumikie nchi yetu, lazima dunia nzima ijue Watanzania wanaipenda nchi yao, wanaitumikia, lakini pia wako tayari kuipigania wakati wowote. Na jambo lingine ambalo nimedhani nilisisitize sana ni kwa vyama vya siasa. Nimelisema, nitalirudia na nitalirudia tena. Vyama vyote vya siasa ikiwemo Chama cha Mapinduzi lazima vihakikishe vinatoa kauli ambazo zinaunganisha Watanzania. Vyama vya siasa vitoe kauli ambazo zinaunganisha Watanzania. Viongozi wa vyama vya siasa wafanye kila njia kwa maneno yao na vitendo vyao kufanya mambo ambayo yanafanya Watanzania wawe wamoja zaidi, kufanya Watanzania wapendane zaidi, kufanya Watanzania watumie akili zao kufikiri kuhusu maendeleo yao na taifa lao zaidi, badala ya kutafakari kuhusu magomvi, uchochezi na kuasi nchi yao. Tunaposikia kauli ambazo zinachochea mifarakano, kauli ambazo zinaandaa Watanzania kwa vita, kauli ambazo zinaleta hofu katika jamii, kwa kweli inasikitisha sana, na tunaomba kwa kila inavyowezekana Watanzania wahakikishe wanaonyesha mapenzi kwa nchi yao kwa vitendo.